Mitaa maana yake ni mwenyekiti wa mji, mwenyekiti wa kijiji. Jeshi la wananchi linaingizwaje kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa? Wale ambao uliwaajiri kwa kodi yetu, lakini ndio wanakuandalia hizo hotuba, hao ndio wanakuangusha, wala sio sisi uliotuita wahaini. Naomba radhi sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu mengine kwanza ni aibu kwa taifa letu kwamba rais mwenyewe unaalika jeshi kwenye uchaguzi wa kiraia. Hebu basi fungua hata Google, angalie ni nchi gani wanajeshi na hata polisi wamealikwa kwenye uchaguzi. Fungua Google tu, siku hizi huhitaji kwenda shule, na najua unatumia mitandao. Ingia Google tu, achana na huyo mkwe wako, tumekusamehe labda kwa sababu ulikuwa umeteleza wakati ule, lakini unarudia mara ya kwanza, unasema mara ya kwanza, unarudia mara ya pili. Ni dhahiri jambo likirudiwa zaidi ya mara moja linafanywa kwa makusudi. Jambo likirudiwa zaidi ya mara moja linafanywa kwa makusudi. Sisi wengine hatuko tayari kuona nchi yetu inaingizwa kwa makusudi kwenye machafuko kwa kauli zako, rais wa nchi. Tunafahamu maaskari wanavyofanya katika vituo vya upigaji kura. Tunajua uwizi mkubwa wa kura unavyofanywa kwa kutumia askari. Sasa leo unatupeleka hata wa serikali za mitaa, hata wa serikali za mitaa, kwa sababu umewaalika mpaka wa serikali za mitaa. Rais, hatuwezi kuendelea kuvumilia haya, na utuwie radhi kama tunakukera, kama tunakuudhi, basi fanya haraka uturudishe kwenye uhaini, kwa sababu ni afadhali tujulikane kabisa, tuitwe wahaini kwa kusema ukweli. Ni afadhali niitwe mhaini kwa sababu nimesema ukweli bila kumumunya maneno. Mimi sitaki kuwa chawa wa kwako wala wa mtu yeyote, na wala haya ninayosikia kwa huyu ambaye wewe unasimama unampigia simu unampongeza, lakini hujui anayoyatamka na hujui madhara anayoliletea taifa hili, eti kwa sababu ni katibu mwenezi wako. Eti leo anatuambia turudi kwenye majadiliano. Tumesema na sisi sasa tutapiga kelele, chama chenu wenyewe mmechezea maridhiano, kwa sababu wewe ndio mkubwa. Hata kama ingekuwa chama kingine kile, sisi tunajua hawana mamlaka, hawana dola, hawana serikali, hawana vyombo. Kwa hiyo kama maridhiano yameshindikana, tunajua ni Samia na timu yako na chama chako ndio mlisababisha tufikie hapa tulikofika. Tunajua kwamba katika marekebisho haya bandia mliopeleka bungeni ni Samia na serikali yako na chama chako ndio mnatufikisha hapa mpaka sasa tumeanza kuandamana. Wala kwa hayo huhitaji kumlaumu yeyote, mjilaumu wenyewe, mjilaumu wenyewe, kwa sababu nyie ndio mmepewa usukani. Gari hili litakapoanguka na kuua abiria na kuua wale wote walioko pembeni mwa barabara, hakuna mwingine wa kulaumiwa. Samia, sisi tunaojua tutakulaumu. Wenye kubembeleza maneno wao wabembeleze, lakini mimi naijua haki zangu, ninaijua mipaka yangu ya kuzungumza, ninaijua kwa sheria natakiwa kusema nini. CCM ambayo wewe ni mwenyekiti, serikali ambayo wewe ni rais, badala ya kutuongoza kwenye njia ya kupeleka taifa letu mbele, unatupeleka Samia kwenye korongo ambalo historia haitakusamehe. Sasa tumepata nafasi, naomba kesho Watanzania tutoke tuonyeshe hasira, tukatae hao wanaotuambia tufagie barabara. Uchafu umejaa pale siku zote, kwani hapakuwepo na wakuu wa wilaya? Saizi nyumba nyingi zimezingirwa na maji. Kwa nini hawakutoboa mifereji toka zamani? Kazi ya kutoboa mifereji ni ya wananchi. Kwani hawakusanyi kodi? Kwani hawakusanyi tozo? Hela zote wanazochukua wanazipeleka wapi?
Ndio sababu Watanzania tumeamua kuandamana ili tuwawekee mbele ya uso wao kwamba wameshindwa majukumu yao, na kwa sababu wameshindwa majukumu yao, wananchi sasa tunataka kwa hatua hii ya kwanza, tunataka kuwaambia kwa njia ya kawaida ambayo dunia nzima inafuata. Tunawaambia kwa hatua hii ya kwanza ambayo dunia nzima inafuata, wananchi wanaandamana ili angalau kama mlipigwa upofu, basi macho yenu yafunguke, muone kwamba labda kunahitajika kurudi kwenye mstari. Mimi ni imani yangu kwamba baada ya maandamano ya kesho, baada ya ujumbe wa kesho, labda mtafunguka macho na mtarejesha uongozi wa nchi katika mstari unaotakiwa, ili wote tusogee na tutembee pamoja katika mambo yaliyoko mbele yetu, kwa maana ya uchaguzi wa Oktoba mwaka huu na uchaguzi wa mwaka kesho. Lakini ili tufike huko, wewe mwenyewe unajua, Samia mwenyewe unajua, kwa sababu wewe si mgeni serikalini, umekuwa waziri kwa muda mrefu sana katika nchi hii, umekuwa makamu wa rais katika nchi hii, unafahamu taratibu za uendeshaji wa nchi. Sisi tunajua ili nchi yoyote ikae kwenye mstari ni lazima ifuate sheria. Kuna vitu siku hizi unaanza kuingiza ingiza utamaduni wa Kitanzania, mila na desturi zetu. Hizo mila kama unazo wewe nyumbani kwako ni za nyumbani kwako. Sisi Watanzania tunasema hakuna mahali popote kinachoitwa mila na desturi za Watanzania zimeandikwa. Mila na desturi zinatengenezwa kwa muda mrefu na jamii nzima inakubaliana. Hizo mila na desturi unazotuambia kila siku, hizo ni za kwako, sio za Watanzania. Watanzania wanajua kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa unatakiwa uendeshweje kisheria. Na isitoshe, jambo lolote lililotungiwa sheria, jambo lolote lililoko ndani ya katiba ya nchi, huwezi kuita mila na desturi. Hiyo ni labda tabia ya watu wasiojua katiba na sheria. Popote pale ambapo mambo yamewekewa sheria na kuna katiba, mila na desturi zinachukua hatua ya mwisho. Sasa mimi nikuombe, sijawahi kutoa kauli kwenye jambo hili na naona Watanzania wamenyamaza tu kana kwamba ni sahihi. Mimi nataka nikuombe, nchi ya Tanzania ina miaka 60 ikiwa na katiba, hata kama ni katiba mbovu. Nchi ya Tanzania ina zaidi ya miaka 60 ikiwa na sheria, hata kama sheria zingine ni mbovu. Lakini leo unaanzisha kitu kipya kidogo kidogo, mdogo mdogo, unatuambia mila na desturi zetu. Hizo mila umekaa na nani kuzijadili na kuona kwamba zinakubalika Tanzania? Kuna mila ambazo makabila yetu yanaishi miaka yote. Ndio maana hukuti wananchi wenyewe wakigombana. Wananchi wanaanza kugombana pale wanapoanza kukamatwa. Wananchi wanaanza kugombana pale watoto wetu mnapoanza wewe na serikali yako kuwaita panya road. Sasa Watanzania, hasira yetu kwa rais ambaye anakwenda nje ya sheria, anaingiza wajukuu zake, analeta mkwe wake kwenye taratibu za serikali, kwenye mambo ambayo yamepangiwa sheria za nchi. Rais anaingiza ndugu wake. Kesho ni nafasi ya kuonyesha sisi Watanzania tuna akili. Kesho ni siku ya kumwonyesha rais hizo mila na desturi unazozungumza ni za kwako, sio za kwetu. Sisi tunajua kwenye uchaguzi, tunakwenda kwenye uchaguzi, hata kama ni mbovu, ni afadhali tuende na hizi sheria mbovu, lakini sio hayo unayoita wewe ni mila na desturi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.